Ya Idi Pialari vs Mfaume Mfaume kule Arusha.
Once again for the night of fight. Hii ni Dar Boxing Derby 2023 kwenye title ya Safari ya Bichi kutoka Peak Time.
Ilitokea cutting katika raundi ya kwanza na hakuna mbabe na mwaka juzi vile vile.
Bila muda, naomba nitambulishe tena referee wetu katika pambano hili ni yule yule Rajabu Mohamila Super D ambaye atakwenda kusimamia sheria zote za mchezo wa boxing ndani ya ring.
Namuona Mudi Pesa kocha wake pale wakiwa tayari wapo katika fukwe hizi. Mkongwe, pambano lililopita tumeona katika mapambano mengi hasa makubwa inatokeaga hili, lakini
Wakati jaji nambari 1
Sawa sawa.
kuna baadhi ya mabondia ambao wanalalamika kwa mbona nchi za mbele watu wanapasuka lakini wanaendelea na fight.
ni Ali Bakari Champion, na jaji nambari 2 ni Mwinyi Mila, jaji nambari 3 Robert
Wewe una lipi la kusema?
Kwa kweli kwanza unaangalia na boxer.
Kasiga. Bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, sasa ni
Unaangalia na boxer mwenyewe
Ni wakati wa kwenda
wakati wa kwenda
alivyo.
kushuhudia fight nyingine.
kushuhudia fight nyingine.
Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, kwa sasa kwenye red corner namleta kwenu Shazir Hija kwenye red corner.
Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, kwa sasa kwenye red corner namleta kwenu
Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, huyo Shazir Hija kutokea kule Chamazi Boxing Club chini ya kocha Mbogo ndiye anayefuata hivi sasa kuzichapa dhidi
Shaziri kwenye red corner, Shaziri Hija
ya MRISHO MZEZELE kutokea pale Mbagala na majirani hivi, kama anavyomshuhudia hapo Shazir Hija kiingia maridadi kabisa.
Hatujamaliza Boika. Boika nilikuwa nataka nikueleze kitu kimoja. Boika ni bondia mzuri, ni bondia ambaye anakuja juu.
kutokea Chamazi, Dar es Salaam, wanamuita Shazir Hija kwenye red corner.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimejisikia vibaya kwa Boika.
Ladies and gentlemen, bila kupoteza muda kwa sasa kwenye blue corner, kwenye blue corner, naomba nimlete mkali mwingine anayewakilisha Mbagala B13, wanamuita
Kwenye blue corner naomba nimlete mkali mwingine anayewakilisha Mbagala B13, wanamuita MRISHO MZEZELE kwenye blue corner.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, anayeingia hivi sasa ni MRISHO MZEZELE kutokea kule Mbagala B Combination chini ya kocha Babwali. Na niwakumbushe tu mabondia hawa walipanda ulingoni kwenye pambano yale ya champion wa kitaa na wakatoka suluhu pale katika viwanja vya Bandari.
Ebana, hii ni vita, hii ni vita nyingine ya wababe kutokea Mbagala, ni vita nyingine ya wakali kutokea zoni ya Mbagala,
Hii ni dabi kati ya Mbagala na Chamazi, na vile vile ni pambano la kisasi.
Mbagala Dar es Salaam, watoto wa Mbagala mpo?
Dar es Salaam, watoto wa Mbagala mpo. Ni wakati wa kwenda kushuhudia shughuli itamalizika vipi.
Ni wakati wa kwenda kushuhudia shughuli itamalizika vipi. Ladies and gentlemen, nataka niwakumbushe tu kwenye red corner yuko Shazir Hija kutokea Chamazi Dar es Salaam, wakati kwenye blue corner wanamuita MRISHO MZEZELE akiwakilisha Mbagala B13.
Ladies and gentlemen, nataka niwakumbushe tu kwenye red corner yupo Shaziri Hija kutokea Chamazi, Dar es Salaam, wakati kwenye blue corner wanamuita MRISHO MZEZELE akiwakilisha Mbagala B13. Usiku wa leo tunakwenda kushuhudia pambano la aina yake.
Usiku wa leo tunakwenda kushuhudia pambano la aina yake.
Uzuri ni kwamba mapambano haya yako live kupitia Bongo Boxing Safari kwenye akaunti ya YouTube na unaweza kufuatilia popote pale Tanzania.
Uzuri ni kwamba mapambano haya yako live kupitia Bongo Boxing Safari kwenye akaunti ya YouTube na unaweza kufuatilia popote pale Tanzania.
Asante kwa Robi One Farmers, wametia nguvu na kuhakikisha shughuli inafana kama hivi.
Asante kwa Robi One Farmers, wametia nguvu na kuhakikisha shughuli inafana kama hivi.
Euromax Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Smart Gin, bila kumsahau Msakatonge ambaye amehakikisha mambo yanakwenda sawa.
Euromax Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Smart Gin, bila kumsahau Msakatonge ambaye amehakikisha mambo yanakwenda sawa.
Heshima ziendelee kusalia kwa timu nzima Peak Time ambayo inahakikisha kwamba kupitia Bongo Boxing Safari Tanzania nzima inatazama hichi kinachoendelea hapa Kigamboni.
Heshima ziendelee kusalia kwa timu nzima Peak Time ambayo inahakikisha kwamba kupitia Bongo Boxing Safari Tanzania nzima inatazama hichi kinachoendelea hapa Kigamboni.
Ndugu zangu wa Kigamboni, mmeiheshimisha sana boxing na heshima ziendelee kusalia kwa promota namba 1 Tanzania, Meja Semunyu.
Ndugu zangu wa Kigamboni, mmeiheshimisha sana boxing na heshima ziendelee kusalia kwa promota namba 1 Tanzania, Meja Semunyu.
Bila shaka hili litampa moyo wa kuendelea kuandaa mapambano mengine zaidi na zaidi, ili tuendelee kushuhudia vipaji vya aina yake.
Bila shaka hili litampa moyo wa kuendelea kuandaa mapambano mengine zaidi na zaidi, ili tuendelee kushuhudia vipaji vya aina yake. Kwenye ring sasa hivi tunakwenda kushuhudia dabi ya Mbagala kati ya Shazir Hija kutokea Chamazi Dar es Salaam dhidi ya MRISHO MZEZELE all the way kutokea Mbagala akiwa anawakilisha B13 usiku wa leo.
Kwenye ring sasa hivi tunakwenda kushuhudia dabi ya Mbagala kati ya Shaziri Hija kutokea Chamazi, Dar es Salaam dhidi ya MRISHO MZEZELE all the way kutokea Mbagala akiwa anawakilisha B13 usiku wa leo.
The international boxing referee wanamuita Ramadan Super D.
The international boxing referee wanamuita Ramadan Super D.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, kama unavyoshuhudia hapo Shazir Hija kutokea Red Corner akiwa amevalia bukta yake hiyo
Na sasa ni wakati wa kushuhudia
Kushuhudia
nyeusi
fight
fight wakati huo seconds out of the ring.
yenye ufuto wa njano kwa pembeni.
Huku Mrisho Mzezele akiwa ni katika blue corner.
Raundi ya kwanza
Kwenye pambano la raundi 6 kwenye vita ya watoto kutoka Mbagala, Dar es Salaam. Let's go to the fight.
Raundi ya kwanza ya pambano ikianza hapo. Mrisho Mzezele ni huyo aliovalia bukta nyeusi tena yenye kacha kacha nyeupe. Ngoja tuone kisasi kitalipwa ama nani ataibuka na ushindi baada ya draw ya champion wa kitaa pale katika viwanja vya Bandari. Na wote wanaonekana kuanza kwa kuviziana. Hii inaonyesha kila mmoja ana hamu ya matokeo mazuri kwenye pambano hili. Wote wanapiga kwa kusikiliziana. Anakishi kwa jabu pale Shazili. Piga jabu. Piga jabu Shazili na anarudisha Mrisho Mzezele. Na test ile ambakati. Piga combination ile kama jimi yao B combination.
Mzengera ni bondia mzuri, Mzezele.
Bila shaka mkongwe watu wanamfahamu Mzezele ama Shazili.
Mzezele namfahamu.
Na kulingana na uwezo wake.
Uwezo wake ni mzuri, ni mzuri kusema kweli, ni mtu ambaye ni bondia mzuri. Bondia mzuri, si kama unavyoona bwana. Mwepesi. Mwepesi, anaona ngumi, anaangalia, anaingia ndani, anatoka. Bondia mzuri kusema kweli. Safi sana. Pambano hili linaelekea kwa zuri kwa sababu na uchezaji wao pia ni mzuri. Wametulia, wanasomana.
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika na wote wakionekana kuviziana.
Kati ya
Hakuna hata mmoja aliyepata impact yoyote kupitia ngumi ya mwenzake.
Ni mfululizo wa mapambano 23 ambayo tunakwenda kuyashuhudia jioni ya leo
Kutokea hapa Rongoni Beach Resort. Asante sana kwa Bongo Boxing Safari. Sasa hivi unaweza kuwashtua marafiki waendelee kutufuatilia kupitia channel ya Bongo Boxing Safari ambayo inaonyesha matukio yote yanayoendelea hapa live kabisa bila chenga kwa kiwango cha HD, na Tanzania nzima inashuhudia yanayoendelea. Kwenye ring ni Shazir Hija dhidi ya Mrisho Mzezele kwenye pambano la raundi. Wasaidizi nje ya ulingo.
Hiyo ya mchezo
Raundi ya pili
hapa, licha ya kwanza ile hatujaona matokeo ama mashabiki hawajaona kile walichokuwa wanakitegemea,
Lakini inavyoonekana wako vizuri kwa sababu bado wanasomana kidogo, lakini kinatakiwa ni mikono kutoka, haifiki.
Anarusha light yake lakini haifiki kwa Mzezele.
Kinatakiwa target wanakuwa wanashindwa ku Bahati nzuri wote ni wajanja, ni watu wenye boxer wenye akili,
Wanaviziana.
Inaelekea wanajuana. Unajua boxer kama hujajuana naye kidogo unakuta ni vigumu sana kumuonyesha mchezo unavyocheza. Kwa hiyo hawa kidogo wanajuana.
Na inavyosemekana huyo Shazili alikuwepo pale Big Combination kabla hajahamia Azam Boxing Club. Maybe hiyo ndio sababu wanajuana kwa ufupi.
Of course hiyo ndio sababu, kwa sababu naona kama wanajuana. Ni watu ambao wanajuana, boxer ambao wanajuana, anajua kabisa huyu mwenzake yuko hivi, yuko ana uzuri gani, ana nguvu gani. Kwa hiyo ndio maana unaona kidogo kuna ile tough fulani ya kujuana. Mtu akipiga na feki.
Yaani wote
Sasa hapo kidogo wamehofiana. Wana hofu nani atachukua.
wanashambuliana kwa kuogopana
Lakini Mzezela japo ndani, lakini anaingia punch zinaingia zinapata. Anajitahidi. Lakini huyu mrefu angekuwa na reach kidogo na ule anatumia urefu wake kidogo ingemsaidia, lakini naona jabu yake inakuwa sio mtu wa kutoa jabu. Alikuwa anasimama na jabu, ana stick na jabu, lakini anataka akiingia atoe combination na maguvu.
kabisa.
Boxing inapendeza ukiwa na jab, ukiwa na kianzio na kianzio chenye jab.
Raundi ya pili imekamilika kwenye kati ya bondia Shija
Naam,
Dhidi ya
dhidi ya
raundi ya pili
Mrisho Mzezele.
Mrisho Mzezele.
inamalizika
Kumbuka pambano hili ni la roka katika mfululizo wa mapambano 23 ambayo tunakwenda kuyashuhudia usiku wa leo.
kati ya Shazili Hija na Mrisho Mzezele.
Hii ni kutokea Big Time Media, kampuni namba 1 ya uandaji wa mangumi, na leo wametukutanisha hapa Kigamboni kwenye Dar Boxing Derby iliyopewa ya safari ya bichi kwa
Unaonaje pambano lilikuwa na mvuto hilo au
Kwa nilichokiona hapa, hawa wote wanaogopana, wanashambuliana kwa woga, hali
hisani kubwa ya Smartin, Creative B, Robbie One Farmers, Wasakatonge,
wanakuwa na ile
ambayo hawatoi ladha ile ambayo mashabiki walikuwa wanaitegemea.
wote wamehakikisha mambo yanakwenda sawa. Kwa sasa wasaidizi wote nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Wote wanashambuliana kwa kuogopana, kwa kila mmoja kuogopa kupoteza.
hofu inawaponza hofu, wana hofu. Lakini kama umetrain ni kujaribu, ni kupiga jab na kupiga jab kuingia ndani.
Sasa ni raundi ya tatu.
Shazili anaonekana kutumia jab jab yake.
Huyo boxer mwingine hajatulia, wanjano. Wanjano kidogo.
Shazili Hija
Amekaa vizuri, yani angekuwa anatumia urefu wake jab, saa zote anatoa jab. Yani ingempa nguvu na ingempa point. Lakini ukuta jab atumii jab,
pale umpata asiyekuwa na kucha.
anakaa mbali, anatoa ngumi akiwa mbali, unaona?
Combination pale Mzezele anatumia kama advantage ya kutaka kupata jambo ama kufanikisha jambo lake.
Natakiwa box unyumbulike unapoingia ndani. Unanyumbulika, unapiga ngumi za akili na ngumi zinaonekana, punch zinaonekana ya safi. Hapo Mzezele akajaribu safi sana. Sasa jabu, usiue jabu, wameua jabu, wote wanaua jabu. Jab saa zote inatakiwa jab, jab, sticking jab.
Boxer hiyo kitu boxer sasa hivi hawana hiyo si jab.
Naona pale Shaziri Hija ametumia left hook lakini imemkosa Mzezele. Piga jabu pale Mzezele.
Unajua kama unapiga jab na jab inaingia, unamconfuse mpinzani. Sasa ile inakuwa hawana ile ya kuweza kumconfuse opponent. Jabu unapiga unagusa gloves. Jabu pige itue kwenye kipaji cha uso au kwenye kidevu. Yaani nakufanya kama unamtingisha. Lakini kama umemtingisha unapiga kama shadow box inakuwa ngumu sana.
Anapiga haina power.
Haina nguvu. Na ndio maana sasa hivi unaambiwa ukitaka kutoa pointi nzuri kichwa kicheze.
Raundi ya tatu hiyo
Raundi ya tatu
imekamilika. Ilikuwa ni ubabe ubabe.
Ilikuwa ni tie. Sasa ulikuwa ni wakati wa ngumi jiwe kati ya bondia Shazir Hija dhidi ya bondia Mrisho Mzezele. Wote wanawakilisha maeneo tofauti, lakini ni Mbagala, Dar es Salaam. Hii ni dabi ya Mbagala. Nani atakuwa mbabe? Si ni mashuhuda tu. Asante kwa Peak Time kwa kutukutanisha Rongoni Beach Resort Kigamboni, Dar es Salaam, pamoja na wahisani wote hakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Na sasa ni raundi ya nne
ya mchezo ikianza.
Mchezo umeshaanza.
Tuone kipi ambacho anakuja nacho hivi sasa. Atabadilisha mchezo.
Ashabadilisha mchezo Mzengela tena. Anatoa makoma. Toa matopito. Hii inaitwa matopito, usitoe ngumi pale kama vile. Piga punch on time. Stua mikono, sio mpaka unapiga ngumi inatokea huko. Asipoangalia.
Shazira anaonekana kupiga combination ikiwa kama advantage ya kutaka kumaliza pambano.
Anachukua. Kuangalia. Mzengela atakuwa awe follow up sana.
Naona amerudi kwenye mchezo ule ule.
Kusomana kwanza.
Muda wote wanatembea.
Raundi ya tano imekamilika kwenye pambano kali kweli kweli jioni ya leo. Moja kwa moja live kupitia official account ya YouTube ya Bongo Boxing Safari. Wanahakikisha matukio yote ambayo yanaendelea hapa yanaonekana kote Tanzania. Mwambie sisi tuko Rongoni hapa, na yeye anaweza kuungana nasi kupitia Bongo Boxing Safari kwenye official account ya YouTube. Wakati huo wasaidizi nje ya seconds out of the ring. Raundi ya sita na raundi ya mwisho kwenye pambano la leo.
Raundi ya sita hiyo na ya mwisho kwenye pambano hili kati ya Shazili Hija vs Mrisho Mzezele. Wanaonekana kuanza kwa kuchangamka. Je, ndo ataendelea hivi hivi? Ile ni aina gani ya mchezo anaocheza Shazili?
Basi hii ni mbinu tu za hapa na pale, ambapo ukiona kwamba hana follow up zaidi mpinzani follow up zaidi, basi unakuta ndo anafanya masiara namna hii. Lakini kama angekuwa na kuja ana force, kwa kweli asingekuwa anafanya vile.
Asingekuwa anafanya vile.
Yeye ameona hana forcing, hana nani, yani yule mpinzani hana mabadiliko yoyote, ha follow up. Unakuta katulia tukaka gadi anacheza.
Shazili Hija vs Mrisho Mzezele, wote wameonekana kuchangamka ndani ya raundi hii ya sita.
Unajua
Labda maelekezo ya makocha wao ndio amefanya hivi sasa wachangamke.
ni sababu ya ile break kidogo imekaa ya muda mrefu.
Yeah.
Hapa ondoeni hao watu tukana. Ondoeni hapa watu tukana.
Umeona ile left hook kutoka kwa Shazili Hija imeingia moja kwa moja kwa Mrisho Mzezele.
Na sasa kabadilisha.
Wote wanaonekana kuchangamka kwenye raundi hii. Nimeona right ile ya Mrisho Mzezele, jab, piga tena jab,
Haitui vizuri kusema kweli. Knuckles basi sijaona.
wanapiga rasha rasha,
Yaani kama ana bofi bofi hapo. Sijaona ile punch ya kutua kwa mtu kwa.
lakini mashabiki wa baadaye wanasema mbona bondia wetu alikuwa anapiga muda wote, kumbe alikuwa anapiga tu kama anagusa, haina pointi.
Inakuwa sio target, hazina point.
Ebana, raundi 6 imekamilika salama.
Raundi ya sita hiyo ya mchezo imemalizika.
Raundi 6 zimekamilika salama, na sasa ni wakati wa judges weka mambo sawa ili tuweze kushuhudia nani ni nani ama nini ni nini. DJ.
Shazili Hija huyo akikata kiu kidogo. Umeona Mrisho Mzezele na mbwembwe za hapa na pale. Hiyo tu ni tunaweza kusema ni uhakika ama ni nini?
Ni moja hapo kumaliza na nguvu, amemaliza na nguvu bado anazo hajazitumia vizuri, basi nakuta ndio anampa hope afanye vile. Kama angekuwa amechoka basi kuna mpango wa kunyosha mikono.
Hii ni Bongo Boxing Safari kuletea pambano hilo kati ya Shazili Hija vs Mrisho Mzezele, na kuna pambano ambalo linafuata hivi sasa baada ya hili ni kati ya Saidi Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo, versus kijana mdogo Abdurazak Hamisi aliyejizolea umaarufu kwa jina la bondia mtoto. Kwa ukongwe wako Saidi Torres na Abdurazak Hamisi, pambano hilo unalizungumziaje?
Unajua pambano mara nyingi watu wanaangalia raundi ya kwanza. So anasifia tu kuwa kabla bado hajaanza, wanaangalia mtu raundi ya kwanza wanaanzaje na spidi ikoje, nguvu ikoje.
Kwa hiyo mara nyingi tunaangalia kwanza raundi ya kwanza ile. Unajua kila kipindi kila mtu anafanya mazoezi kwa kipindi. Kwa hiyo sasa hivi kipindi hiki tuone kama amefanya mazoezi vizuri au kaja amefanya vibaya. Kama kafanya vizuri tutamuona hapo.
Naam, hayo ni maoni ya mkongwe Rashid Matumla juu ya pambano linalokuja kati ya bondia mtoto Abdulrazak Hamisi vs Said Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo, kutokea kule Mabibo, maarufu kama Bichi kwenye yale mabwawa. Ngoja tusikilize matokeo hapa ya majaji.
Zima unaendelea kuifuatilia live kupitia Bongo Boxing Safari.
Kila bondia ana hamu ya ushindi bwana.
Ngoja tuone matokeo ya majaji inakuwaje. Ila sidhani kama kuna mtu ambaye amempiku mwenzake. MRISHO MZEZELE huyo akiwa anaongojea kwa ghamu na ghamu
Niliona kidogo Mzezela anaweza akachukua.
matokeo.
Tuombe Mungu. Mimi nilivyoona katika hisia zangu Mzezela anaweza.
Eh bana, safari ya bichi inatufikisha kwenye safari ya kujua nani nani usiku leo. Ladies and gentlemen, ulikuwa ni wakati wa kushuhudia fight za nguvu, ulikuwa ni wakati wa kushuhudia fight za maana usiku wa leo. Bila kupoteza muda, matokeo ya pambano kati ya Shazir Hija na Mrisho Mzezele ni kama ifuatavyo. Jaji nambari 1 Ali Bakari ametoa alama 54 kwa red corner na alama 60 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 2 Mwinyi Mila yeye ametoa alama 56 kwa red corner na alama 58 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 3 Robert Kasiga ametoa alama 57 kwa red corner na alama 57 kwa blue corner. Mshindi kwa mujibu wa majaji wawili, majority decision. Kwa mujibu wa majaji wawili, majority decision, mshindi ni blue corner, Mrisho Mzezele. One more time, ladies and gentlemen.
Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, huyo MRISHO MZEZELE akiendelea kufurahi ama kusherehekea ushindi na kocha wake Babu Ali kutokea B Combination kule Mbagala, baada ya utata wa draw pale viwanja vya Bandari. Hivi sasa bingwa amejulikana ni nani kati ya MRISHO MZEZELE na Shazili Hija.